Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Katika video leo nitakufunza namna gani ambavyo unavyoweza kutibia tatizo la vidonda vya tumbo. Kwa wewe ambaye una athari, una maradhi yanayokusumbua ambayo ni vidonda vya tumbo, basi chukua hili somo, ndiyo dawa yake ya wewe kukutibia tatizo la vidonda vya tumbo. Ukihisi kwamba labda tumbo linajaa gesi bila sababu za msingi, na hiyo gesi hupelekea kiasi ambacho kukupotezea hamu ya kula, basi hii ni dawa yake ambayo itaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine juu ya swala zima la wewe kutibika katika athari ya maradhi ya vidonda vya tumbo. Vile vile kwa wewe ambaye ukichelewa kula alafu baada ya kula ukapata maumivu ya chini ya kitovu, ukapata maumivu katika tumbo, ukasumbuka na maumivu hayo kwa muda mrefu mpaka labda ulalie tumbo au unywe maji ya vuguvugu ndipo tumbo lipate kutulia, basi ufahamu kwamba huenda ukawa na athari ya vidonda vya tumbo. Kwa kifupi kwamba kwa wewe ambaye unahisi labda una vidonda vya tumbo au umeshakwenda kupima na ukathibitishiwa na daktari kwamba una athari ya vidonda vya tumbo, basi hii ndiyo dawa yake. Dawa yenyewe ni hiyo ambayo unavyoiona hapo katika hiyo screen. Hiyo dawa ambayo unaiona hapo katika hiyo screen, hiyo ambayo unaiona hapo katika hiyo picha, bi maana hiyo picha unaiona ya huo mmea. Huu mmea nadhani ni maarufu sana, tumeuzoea kwa sababu ya kuweza kupandikiza katika majumba yetu kama pambo la ua. Nadhani ni ua tu ambalo tunalipanda majumbani mwetu kama urembo, lakini ni dawa nzuri sana kwa ajili ya kuweza kutibia athari ya vidonda vya tumbo au maradhi ya vidonda vya tumbo. Huo mti kama unavyouona katika hiyo screen. Sasa maandalizi yake ya hii dawa iko hivi. Utachuma huo mti kama ulivyo, utachuma majani yake pamoja na maua yote kwa pamoja utachuma. Baada ya kuwa umeshayachuma, utahakikisha unayaponda. Yaponde yakiwa mabichi. Ukishayaponda yaanike sehemu palipokuwa na kimvuli, kama ni ndani au nje ambapo hapapigwi na jua, ukaanika. Baada ya kuanika yakapata kukauka. Yakishakauka unayatwanga tena kwa mara ya pili ili upate la unga uliokuwa sasa laini. Unauchekecha unga wako, kama unajaza kopo la kiasi gani, kama utajaza sado, utajaza labda ndoo ndogo, ni wewe. Ule unga sasa utauhifadhi sehemu ambapo palipokuwa salama na safi kwa ajili ya matumizi. Sasa matumizi yake yako namna hii. Utakachokifanya wewe, utaandaa glasi ya maziwa fresh. Utaandaa glasi ya maziwa fresh. Utachota kijiko chako kimoja cha dawa hii. Utaandaa maziwa fresh glasi moja, na kisha utachota kijiko chako kimoja cha unga huu wa dawa ambao tayari umeshakwisha iandaa. Baada ya hapo utaikoroga hiyo dawa katika hayo maziwa fresh ndani ya glasi moja ya maziwa. Utakuwa unatumia matumizi ya kunywa asubuhi na kunywa jioni. Asubuhi unakunywa kabla hujala kitu cha namna yoyote ile, bi maana asubuhi ya mapema. Baada ya hapo na usiku au jioni kabla haujalala, unachukua glasi yako moja ya maziwa, unachukua na unga huu wa huo mti ambao unaona hapo katika skrini, unachota kwa kutumia kijiko cha chakula kimoja tu, unakoroga kisha unakunywa jioni. Kwa hiyo unafanya asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, angalau dawa hii ikufikishe sio chini ya siku 11 mpaka siku 14 kutokana na hali ya afya utakavyokuwa umejiona. Ukiona bado dalili bado zinaendelea, lakini umeshapata nafuu, unaendeleza hata kama ni mwezi mzima hii dozi, ila ni dawa nzuri, itakusaidia katika athari ya vidonda vya tumbo. Ni dawa mujarabu sana katika swala zima la kutibia vidonda vya tumbo. Bado nahitajia mchango wako kwa hali na mali kwa ajili ya kuwezesha vifaa vya uendeshaji wa channel yetu hii, hususan kama kamera na vifaa vinginevyo vingi sana. Tunataka tufanye mambo makubwa zaidi katika channel hii kwa kuleteeni darasa za namna mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya tiba za asili. Kwa hiyo waweza kujalia mchango wako wote kwa ajili ya kuweza kuiwezesha hii channel yetu. Vile vile kama utakuwa unahitajia, sasa nimeanzisha grupu la Dimmo TV la WhatsApp. Nimeanzisha grupu la Dimmo TV la WhatsApp. Kwa hiyo niko nalipangilia vizuri, niko naliandaa vizuri, nitakuja kuwapeni mrejesho au taarifa namna gani ya kuweza kujiunga, taratibu zake na nini, kwa sababu wengi wamenitumia message na wametoa maoni kwamba nianzishe grupu la WhatsApp.
La Dimmo TV. Kwa niko naliandaa katika mazingira yaliyokuwa mazuri, alafu kisha nitawarudieni na nitawapeni taarifa. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuingia katika channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Kama unahitajia visomo vya dua, tiba za asili na dawa za mitishamba, unaweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Vile vile kuna dawa za namna mbalimbali. Dawa za kutoka Kongo tunazo, dawa za kutoka Sumbawanga zipo, dawa za kutoka Tabora, Usukumani, dawa za kutoka kwetu nyumbani kwetu Kigoma, basi zipo zimejaa. Ni wewe tu ushindwe. Anayekuletea darasa hizi si mwingine ni wako Maalim Kombo. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.